Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOA TV. Chama kikuu cha upinzani Tanzania CHADEMA watangaza wiki ya mashujaa wa demokrasia Tanzania kilele Septemba 7 mwaka 2025. Chama kikuu cha upinzani Tanzania CHADEMA kupitia uongozi wake imetangaza Septemba 1 mpaka 7 kuwa wiki ya mashujaa wa kidemokrasia ambapo kilele chake itakuwa ni Septemba 7 mwaka 2025. Siku hiyo imetengwa ikiwa ni siku ambayo kiongozi wa chama hicho Tundu Lissu alinusulika kuuawa baada ya kushambuliwa kwa risasi mnamo Septemba 7 mwaka 2017. Lakini pia ndiyo siku ambayo mwili wa mjumbe wa sekretarieti ya CHADEMA Ali Kibao mwili wake ulipatikana baada ya kutekwa na watu wenye silaha mwaka jana mwaka 2024. Katika matukio yote mawili, polisi wameendelea kueleza kuwa wanachunguza. Katika siku ya kwanza ya maadhimisho hayo, mwanasheria Tito Magoti ameongoza kampeni ya mtandao I am Tundu Lissu, I am Tundu Lissu, ambapo pamoja na mjadala uliofanyika mchana, watumiaji wa mtandao wameendelea kusambaza habari kuhusiana na Tundu Antipas Lissu ambaye toka Aprili 10 mwaka 2025 yupo rumande kwa kushikiliwa makosa ya uhaini. CHADEMA watafanya baraza la mtandao mnamo Septemba 2 mwaka 2025 ambapo mijadala mbalimbali itafanyika. Kwa mujibu wa makamu mwenyekiti wa chama hicho John Heche, mnamo Septemba 7 mwaka 2025 bendera za chama zitapepea nusu mlingoti nchi nzima kuwakumbuka wanachama wao na wapiganiaji wa demokrasia waliofungwa, kutekwa, kupotezwa na hata kuuawa kwa hapa nchini Tanzania. Shughuli hiyo itaendeshwa sambamba na ibada na mijadala ya kisiasa na majadiliano nchi nzima. Hayo ni maagizo kutoka kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambayo ni John Heche. Una maoni gani mwana KOA TV? Ningependa kuona maoni yako mwana KOA TV katika sehemu ya comment section, ukitoa maoni yako kwa hichi ambacho CHADEMA ametangaza wiki ya mashujaa ambayo ilianza toka siku ya hapo jana mpaka tarehe 7 mwezi huu wa Septemba. Jina langu Dio KOA TV, jina langu Dio KOA TV. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.